Anaga kwa bamba wala nini, kesha saula muda mrefu sana. Yeye anakuja kupima na kuzichapa. Hamna story hapo. Hatari. Mpinzani wake chuma kingine hicho hapo. Hatari. Kesho shughuli ipo. Kama mili ingekuwa ngumi matokeo tunayo, lakini ngumi ni ngumi, mwili ni mwili. Nasubiri sasa. Mpinzani wake yuko wapi? Sogea huku jirani ndugu yangu. Katibu mpinzani atoka wapi? Mtu wa Tanga mpinzani huyu. Tanga hatari. Haya kaoneka. Naona unaanza kumtamani mwenzako kabla hujapima uzito. Pima kwanza uzito. Tuna kilo ngapi hapo? Shabani kaoneka na ngapi hapo?
Shabani Kaoneka kapata kilo 80.5.
80.5. Hatari, mpinzani wake akiwa anaitwa Isaac. Na anajicheki pale Isaac huku na kule huku na kule. Isaac kakaza misuli yote. Ngoma imegotea ngapi hiyo?
Isaac kapata kilo 79.5.
Pambano lipo walipo.
Pambano lipo.
Woyo. Kesho tunaziona, tusogee mbele kwa ajili ya face off hapo, tuangaliane kwanza, turushiane misuli, alafu tuonane vipi. Anaambia wewe nitakufumua wewe white boy. Anaambia white boy, wewe nione hivi hivi. Mimi nachimba madini napigana na dhahabu, wewe nani? Nitakufumua kesho uone. Na unaambia lolote utaona mwanangu nitachokufanya. Nitakurefusha kesho hiyo hiyo. Hatari. Hatari, asanteni sana, usije mkarushiana bure. Hapa inatosha, inatosha jamani. Hata kupita katikati inakuwa ngumu. Alafu mmemechi. Mambo vipi? Mwanangu Kaoneka umemwona, unamwambiaje kuhusu kesho?
Mi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha leo. Sina mengi ya kuongea ila kesho ulingo utaongea jamani. Niko na bosi wetu Kaoneka, yeye bosi. Mimi mtoto wa mtaa ya.
Sasa mtoto wa mtaa unampigaje bosi?
Si bosi ana maisha, mimi natafuta maisha.
Unamfumua.
Ulingo utaongea kesho.
Raundi ya ngapi?
Raundi sio nikaongea hapa ila ulingo utaongea kesho. Sio kuongea.
Anasema sasa hivi bosi una njaa, kwa hiyo hata kupigana unapigana haste haste. Ndio aliyosema yeye. Wewe unamwambiaje?
Mimi namwambia tu akumbuke zile ngazi zishavunjika. Ngazi zishavunjika.
Kwa hiyo sasa hivi Sasa hivi kazi kazi.
Kazi kazi.
Yeye anakufurahia kama kesho sasa atakubonda. Wewe unamwambiaje zaidi ya ngazi?
Mimi nafikiri watu wanafahamu kama mimi ni bondia bora. Na kwa sababu na riziki ninazo, nafanya mazoezi kwa wakati, nakula ninachokitaka. Kwa hiyo kazi anayo, sina njaa.
Kaonekana kwambia ana njaa, kazi anayo bwana mdogo, kesho utaona. Fadhili Promota, tushike mikono yao juu kuonyesha kwamba pambano lilipo. Makofi mengi sana kwao. Shughuli hiyo hatari sana, picha kibao, paparazi kutoka CNN, wapi wapi wanapiga picha zao fresh. Alafu tutashuka chini tuende kwenye shughuli ile yenyewe. Twende na zoezi letu, karibu sana tuweze kujua mabondia wame make weight au hawaja make weight. Twende kazi. Kama anacheka cheka hivi ukimwona sasa huyu mtoto sauza chips tu, anakupiga ngumi mpaka unakaa. Hatari sana. Ana ngapi hapo?
Salimu Mtango kapata kilo 58.9.
58.9 Salim Mtango, mpinzani wake anakuja sasa kwenye weight, anapima pale uzito. Huyu ni Adam Ngange. Mbia subiri kwanza, usije kuongeza mawe hapa afu kuonekana una kilo nyingi bure. Tunapanda pale kwenye mzani, cheki mambo 1 2 1 2. Ngapi hapo katibu?
Kapata kilo 62.8.
62.8. Kwa mantiki hiyo, je, hili pambano lipo au halipo? Cheki kwanza pale 1 2 1 2. Inawezekana, inawezekana. Lipo alipo. Ngoja kwanza wanashauriana kwanza. Wataalamu wa mambo.
Lipo pambano.
Pambano hili lipo kama kawaida. Kwa hiyo tutaiona kesho. Naomba tusogee mbele hapo kwa ajili ya face off. Wanaume mnatakiwa muangaliane usoni kwamba mko tayari. Anamcheki kwanza, anamwangalia, ambia wewe, mimi kesho nitakuchapa, hujai kuona. Mwenzake anacheka, ambia kesho itakuwa kama mazoezi tu. Face off ya hivi mimi ndo napenda. Sio ma face off watu mnataka kutoa na roho hivi hivi. Oya, mbona kama kama vile mnapiga story wenyewe, yani kama vile kesho hamna ngumi.
Ngumi fla, ngumi fla. Naongea mimi Adam Ngange, ngumi fla. Kesho mashabiki mtaona ladha, yani mechi kuliko mechi zote zitakazochezwa, hii ndio kama menikadi.
Eti anasema mechi hii kucheza ndo kama main card. Wewe unakubaliana na hilo? Lakini maana yake ni kwamba atakupiga knockout, ndio maana yake.
Sawa, kama kajiandaa hivyo nipiga knockout, mwambie aje nipige knockout. Ila mimi nimejiandaa kumweka vizuri.
Anakwambia amejiandaa kukuweka wewe vizuri. Wewe wasemaje?
Yeah, mimi nasema vipi? Kutokana nimesema hii mechi kama amenikadi, kutokana tumekutana wote mabondia wazuri. Yaani hii mechi kama amenikadi.
Wa uzuri wa sura, uzuri gani? Ama uzuri gani?
Yaani uzuri wa kupigana, tumekutana wote vifaa.
Nipe sifa zake mbili.
Au ni bondia mzuri? Eh? Ni mpiganaji.
Na wewe nipe sifa zake mbili. Maana mmeanza kupeana uzuri hapa. Haya, nipe uzuri wake hivi vitu hivi viwili.
Sawa, mpinzani wangu ni mvumilivu, alafu la pili anajiamini.
Ngumi sasa hivi mmekuona wanangu. Anyway, pambano lipo kesho tutaona, au sio? Safi sana. Sportsmanship nzuri. Twenzetu hapo Fadhili, tunyanyue mikono juu kuonyesha kwamba hili pambano lipo, makofi mengi sana kwao, au sio bwana? Kesho tutakiona pale Ubungo Plaza zikichapwa kama kawaida. Asante sana.